Gangana Info Channel. Subscribe now.
Bado okay, sawa bana, bado nipo na mzee wangu Mzee Ali Samatta. Mzee Ali Samatta, tumetoka sasa huku kwa Mbwana Ali Samatta na Paoki, sasa tunaelekea upande huu hapa. Mbwana Ali Samatta ni moja kati ya mchezaji ambaye tunafahamu ana jukumu la kuhakikisha kwamba timu ya soka ya Taifa Stars inakaa katika ramani nzuri ya soka. Mbwana Ali Samatta ukikaa naye na maongezi yake kuhusiana na timu ya taifa yanakuwa katika upande gani?
Nalo swali zuri hilo. Najua Tanzania hii tupo tunaojua mpira na wapo wasiojua mpira. Karibu mara mbili mara tatu alitaka kujiuzuru timu ya taifa, lakini wenye mpira wakamwambia hapana, wewe achana nao hao watu ambao wanakusema vibaya kwamba ukiwa Ulaya unacheza vizuri, ukija kwenye timu ya taifa hapa huchezi vizuri na hivi na hivi na hivi, achana nao, wewe cheza mpira. Kwa hivyo hilo alikuwa analifikiria hilo kwamba hakuna sehemu timu ya taifa inakwenda yeye asipokwenda, akiwa kama captain. Angeweza kusema jamani, mimi naumwa, kumbe wala haumwi. Lakini kila Taifa Stars ilipokwenda na yeye alikwenda. Mfano Algeria tulipokwenda kuqualify kwa AFCON, yeye alikuwa anaumwa, lakini alikwenda Algeria kuwatia nguvu vijana wenzake ili tufanikiwe, na kweli tukafanikiwa, yeye akiwa nje ya uwanja anaumwa na kaumizwa Ulaya. Kwa hiyo yeye ana moyo kweli, lakini baadhi ya Watanzania wanamkatisha tamaa kwa kumsema vibaya, kama vile walivyokuwa wamemkatisha ndoto yake kule Aston Villa kwa kumtukana Grealish mchezaji mwenzake kwamba hampi pasi mshenzi, na kumwambia kocha wa Aston Villa kwamba amtoe Grealish katika timu kwa sababu hampasi mbwana afunge, ama sivyo wewe kocha ufai, toka katika timu hiyo. Naona ilikwenda kwenda, ilikwenda kwenda mpaka mwisho ikabidi apelekwe kwa mkopo Fenerbahce ya Uturuki.
Kumbe hii ya watu kucomment kupitia peji za mchezaji ndio sababu pekee ambazo zilisababisha Mbwana Ali Samatta kutolewa kwa mkopo Aston Villa.
Ndio hiyo tu, hakuna ingine. Ndio hiyo, kwa sababu na aliambiwa bwana, nchi yako ina wako watu wanaleta simu hapa kila siku kila wakati kumtukana mchezaji Grealish kwamba hakupi pasi wewe ufunge, kwamba ni mbaguzi, alafu mimi hata nasemwa kwamba nijifukuzishe hapa Aston Villa kwa sababu anamwachia Grealish acheze na mbwana ambaye hampasi mpira na timu ya nini. Lakini all in all, swala kubwa lilikuwa ni hilo, mpaka wakasema walivyosikia wale nani kocha wake wa Genk ambaye alikuwa Fenerbahce, akasema mbwana, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Basi wakamuomba pale Aston Villa, wakamkubalia na wakampeleka kwa mkopo. Unaona walivyokuwa na wanamtaka. Kama msingemtaka wakutaka kumfukuza, wasingempeleka kwa mkopo. Lakini walikuwa wanampeleka kwa mkopo ili wakati wowote ule mambo yakiwa sawa arudi tena pale Aston Villa acheze mpira. Lakini wengi walimtamani Genk yake tena, wakamwambia bwana rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Basi akarudia tena Genk, akaenda nini Royal Antwerp pale pale, mpaka sasa hivi yuko Ugiriki.
Na hii ya mashabiki kutoa kasoro kwa mchezaji pindi tu labda anapo perform chini ya kiwango, ama ile miemko ya mashabiki kuzungumza tu bana, mbona kama anafanya vibaya, mbona kama anafanya vibaya. Hii ndio sababu ambayo ilimpelekea Samatta kwa hatua nyingine tena ya kuchaguliwa wachezaji wa timu ya taifa kuamua kujiengua, kukaa pembeni kidogo.
Hapana, hiyo sio hiyo. Hiyo sio. Maana mimi naita ile irizi ya timu. Mbwana Samatta namuita irizi ya timu. Sio kwa sababu hiyo. Kulikuwa na sababu nyingine kwamba walikuwa wanatafuta wachezaji wapya, na kwamba walikuwa wanakwenda katika michezo ya kirafiki tu.
Okay, sasa manake Tuliona statement kwamba Mbwana Ally Samatta aliomba kuto kujumuishwa kupitia kikosi cha timu ya soka ya Taifa Stars.
Ndio hiyo sababu yake ya watu kumsema vibaya. Naona aliwaandikia nadhani Fati wale, akawaambia jamani, mimi naona bora niache kucheza timu ya taifa ili watu wafurahi kwamba mimi siwemo, kwamba mimi nacheza vizuri Ulaya tu, Tanzania hapa nikija wala sijitumi wala sifanyi nini. Hawajui nini falsafa ya mwalimu wa taifa ikoje, lakini mashabiki wanazungumza tu kwa kuwa hawajui mpira. Kwa hivyo sababu ya yeye kuachwa kwenda wapi sijui huko sio hiyo, ilikuwa ni sababu ya kutafuta wachezaji wapya ili wawazoeshe katika mashindano ya kimataifa. Lakini mpaka leo Mbwana ni captain wa timu ya taifa.
Mpaka leo bado Mbwana ni kapteni wa timu ya soka ya Taifa Stars. Mbwana Ally Samatta tunafahamu kuna foundation ambayo anashirikiana na msanii wa mziki wa Bongo Flava Alikiba, Nifuate. Ni moja kati ya foundation ambayo ina lengo la kuwasaidia watu wenye uhitaji. Ukiachilia mbali hii Nifuate, ukiwa kama baba kurudisha fadhila kwa jamii, ni jambo gani ambalo unakaa na Samatta na kumsihi sana katika utafutaji wake, naye kuanzisha labda foundation ambayo itamhusu Samatta, na ulipanga ibezi katika upande gani wenye uhitaji Tanzania?
Samakiba ile inasaidia watu wenye uhitaji. Kwa mfano Samakiba ya mwaka jana ya juzi, alisaidia hospitali ya watoto njiti Kibiti, alitoa milioni 100. Naona alitoa milioni 100 yeye na Alikiba kwa mchezo ule mmoja wa Samakiba uliochezwa Azam Complex. Alitoa milioni 100 kwa ajili ya watoto njiti ambao kwenye hospitali ya Kibiti ambayo sasa hivi imekuwa kama hospitali ya kanda ya Pwani mpaka Komoro huko Shelisheli. Unaona watoto wao njiti wote Msumbiji, watoto wao njiti wote wenye hali mbaya wanawapeleka Kibiti. Kwa hivyo wakaona wacheze mpira. Zamu hii ilikuwa ya Mbwana kuchagua wapi uende msaada, akasema uende nyumbani kwangu Kibiti. Kweli ukaenda kule msaada Kibiti kuwasaidia watoto njiti.
Okay, sawa, tukiwa tunaelekea kumaliza maliza hapa mzee wangu Mbwana Ally Samatta tunafahamu na tumefanikiwa kumuona kwa sababu amecheza mpira kipindi ambacho ni kipindi teknolojia imekuwa kwa ukubwa zaidi. Sasa hivi watu wengi wanazungumza kwamba wachezaji, wasanii wanapambana sana enzi wakiwa na nguvu zao, lakini wanajisahau katika upande wa kuwekeza. That's why utakuta kuna wasanii tayari muda wao ukija ukipita, ama wachezaji muda wao ukija ukipita, bado wanabaki katika maisha ya kujitafuta. Ukiwa kama mzazi na unamshuhudia mwanao anapambana, ni yapi ambayo unamwelekeza Samatta katika upande wa kuwekeza?
Wazungu wanasema classified information. Wazungu wanasema classified information. Kuna taarifa unaweza ukazisema na zingine usiziseme. Ndio maana ya classified information. Inaweza kukuletea mazuri au inaweza kukuletea mabaya. Lakini all in all, Mbwana akawekeza katika sehemu nyingi. Kwa mfano utalii. Mbwana ana Samatta Tours and Safaris. Kajiwekeza huko na anataka kufungua TV yake. Alikuwa anatafuta wataalamu na wajuzi wa kuweza kuendesha ile TV ingebezi zaidi katika michezo. Kwa hivyo kawekeza sehemu nyingi nyingi, siwezi kukuambia zipi, lakini kurudisha nini, kurudisha kwa jamii fadhila, anafadhili chuo nini kituo cha watoto yatima Bagamoyo, kuna Kinondoni, unaona hiyo anawafadhili watoto wale. Kila akija anakutana na viongozi na kutoa msaada alionao, isipokuwa hajajenga hospitali tu kama nani huyu wa Chelsea na wa Ivory Coast, nimesahau jina lake, eti Didier Drogba. Bado hajajenga hospitali, lakini inshallah atakuja kujenga hospitali, hata shule atakuja kujenga baadaye kwa maoni yake.
Vingine classified information.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana kijana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.